Okay, 1, 2.
So this is the house for the pastor. Okay.
That's the house where most of the people stay here.
Okay.
Cut.
Mimi nashukuru kwa ajili ya hii msaada imekuja, ya kwamba kuna wengi ambao tunaenda kuwapatia. Ni wengi wako na shida kuhusu hii ugonjwa ambao imetoka ya corona. Kuna wengi ambao walikuwa wanafanya kazi, alafu hiyo kazi imeisha. Sasa hawana cha kukula, hawana mbele, hawana nyuma. Mtu akishapata chakula cha kukula kwa siku, tuseme for example ikuwe tu siku peke yake, at least akilala asubuhi anakuwa na ile mawazo ya kwamba asubuhi atapata wapi ile tu hata chai ya kukunywa peke yake. Kuna wengi ambao wanahangaika huku, maybe yenye mtu anafanya akipata chakula kidogo wanagawana ndani pamoja na familia. Tuseme for example, kunaweza pata mama mmoja ambaye ameachwa na bwana, ako na watoto wengi na watoto kama wanne watano, kupata chakula ambayo wanaweza kula wote katika kama familia inakuwa ngumu. Kwa vile nimeshukuru sana kwa ajili ya hii msaada, kwa sababu at least nikichukua kidogo tukiwapatia watapata ile hamu ya kuendelea na maisha, kwa sababu wengi wame give up. Kuna wengi ambao hata hawajalipa rent ya nyumba. Sasa mtu anafikiria ya kwamba anaweza kula ama atalipa rent ya nyumba. Kwa hivyo nimeshukuru sana na wale ambao wamecontribute kwa ajili ya hii chakula. Hakika Mungu akaweze kuwabariki zaidi. Awabariki na awabariki sana.
So just a question. Are you just going to be giving the Christians or you're also going to be giving the Muslims?
Tunapatia watu wote. Watu wote, kwa sababu saa hizi hii janga haijachukua yule Muslim ama Christian. Kila mtu ameingia ndani.
Na sisi tunashukuru kwa sababu ya wakati kama huu, kwa hii msaada ambao wameleta, na itakuwa msaada kwetu na watu wa community, kwa sababu mahali ambapo tunakaa watu kazi zimeisha kwa sababu ya corona, wamesimamishwa. Sasa imekuwa ngumu watu kujipatia riziki yao ya kila siku. Nakuta mtu anaenda bila chakula karibu siku mzima, ama anapata a meal a day. Kwa hivyo ni kitu ya maana zaidi, na najua ya kwamba watu wengi watafurahia zaidi, na tutaguza maisha ya watu wengi, nitakuwa baraka, na tena watu ambao wametoa basi kwamba nao watabarikiwa zaidi, kwa sababu yule ambaye anatoa lazima akapate. Kwa hivyo Mungu akazidi kuwabariki zaidi.